Bwana samahani, nilivyoondoka hapa, shahidi Mwenyezi Mungu, hakuna ubaya wowote uliyefanyika hapa. Sasa hivi anatoka yepi jamani, au mnataka kumtoa roho yangu mimi?
Nakuja kidogo.
Mume wangu, sio kama sikupendi. Hapana. Mimi nakupenda, sawa. Wewe na huyu ni marafiki.
Tena wakubwa.
Na kitu akiniambia huyu mimi ni haraka sana kuamini kwa sababu huyu natembea naye.
Mimi shemeji.
Kipi?
Eti.
Hivi mume wangu wewe upita unatangaza kwamba mimi kitandani na kama gogo.
Hi? Subhanallah. Nani aliyesema?
Mume wangu wewe ukisema kwamba umelazimishwa kunioa. Si pale ulipokuwa unalia nyumbani pale, eti kisa mimi namtaka Vumilia, namtaka Vumilia.
Bwana msolee mtume bwana, sio mimi.
Alafu leo unasikia sikia unasema wazazi wangu walikukabidhi tu aliyokuwa basi wewe mwenyewe hukuwa tayari.
Bwana mswalie mtume, mimi sijafanya. Eti bwana mimi umenikuta mimi na hadithi kokote kwamba mke wangu analala kama gogo?
Alafu sikiliza, sawa? Nikiwa kimya nahisi kama nitavunjia heshima watu wanaonisikia, sawa? Mimi hapa sina cha zaidi ya wewe, wewe nipe changu, sawa?
Samahani.
Sikiliza, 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 sawa?
Shemeji, talaka inakataza.
Mimi sitaki ugomvi. Wewe nipe tu talaka yangu mimi niende nyumbani.
Eti ya sukari. Sukari unanidaia mimi talaka.
Hebu achana kwanza.
Eti bwana kwani eti
Baba wewe. Mimi nilikuwa najua.
Kazi hii.
Ulipotoka asubuhi si tumeongea vizuri? Basi rafiki yako ndo akaja kuniambia kila kitu kwamba wewe ndo ulikuwa unamwambia wewe.
hayo. Sasa sikiliza bwana wewe. Wamesema Uislamu unapofikia fanya jitihada. Sasa mimi wapi nilikomwambia mke wangu au nilikokuambia kwamba mke wangu akilala kitandani analala kama kisenene? Utaniambia.
Sasa nini?
Hapana, imefikia mahala pake. Yaani ustazi yani akikunja kanzu hana mtu aliyemtume.
Bwana hapa cha msingi ni talaka yangu afu mtabaki nyuma mnagombana na rafiki yako.
Sasa mimi niache nifanye saja mkono.
Sasa mke wangu,
Baba, unatoa au utoi?
acha kukumbuka nyimbo hizo, si nyimbo za vijana, utatoa
Shemeji, nini sasa?
Nyimbo za vijana.
utoi.
Nyimbo za vijana.
Tumalizane.
Sasa hebu ongea naye basi.
Shemeji.
Sasa niongee naye kitu gani? Wakati ndo alokuja mimi kuniambia.
Amesemaje?
Amesemaje? Wewe ulienda kwa huyu kumwambia kwamba mimi kitandani sikusaidii chochote zaidi ya kulala kama mtoto mdogo.
Subhanallah, Mwenyezi Mungu yupo anaona, mimi sijafanya.
Shemeji, kwa ujue utani, ni wala kutania.
Matani ya kwako wewe unanipelekea mpaka kwenye ndoa?
Hapana.
Hapana. Matani mpaka kwenye ndoa.
Shemeji bwana kutania.
Huyu mnafiki, mnafiki.
Sikiliza. Alafu baadaye akaja kusemaje unajua?
Kasemaje?
Anasema mimi wewe hunifai ila yeye ndo ananifaa.
Mtume we.
Hapana, hapana, hapana.
Mimi huyu ananifaa, ananitosha huyu, na ndio maana nimuoe. Kwani wewe kijana mbona mgomvi? Ujirani mimi hapa na hapo nataka jamani. Wewe shehe toka.
Hapana, hakuna shida.
Bana shehe toka.
Shemeji,
Unafiki wako usipelekee ndoa za watu.
chemsha chai munywe.
Kweli leo nimeamini makazi mafupi ni fashion ya vijana.
Mwambie huyo. Tena niko pamoja na wewe. Mke wangu mnafiki yule. Yule mnafiki.
Kunyweni chai yenu.
Na maandazi kwani umenunua wewe bwana? Mke wangu, sukari ile pale utachemsha. Nini sasa?
Hivi naomba tu uniambie ukweli. Kweli ulikuwa unazungumza hayo mambo?
Mimi nimwambie wapi eh? Maneno tu ya kwenye korogeti mke wangu eh?
Alafu unajua ameniambia mengi hadi mengine nimesahau.
Kama yepi hayo unakumbuka?
Nimesahau, nilokumbuka si nimekwambia.
Subhanallah, mpaka kofia nasahau. Yaani mimi msikitini.
Wewe wakati unatangaza uchumba si ulikuwa unanisifia mzuri, wewe leo nimenyata.
Ah, mke wangu, si ndo maneno haya bwana. Yaani kama naongeaga huko maskani.
Kumbe mashehe wengi wanafiki ila inawastiri vazi.
Sasa mke wangu, sukari hii hapa. Eti mke wangu wewe. Da. Sasa hivi mke wangu, wewe kijana, yani mimi nani? Sukari hii hapa jamani. Mwenyezi Mungu mimi bwana, Mwenyezi Mungu bwana, nipatie mwanamke kama huyu hapa mwingine. Wewe wawili isije mimi nikapata shida bwana. Mambo gani haya mtihani?
Hadida,